Na mtazamaji wa ACTV, mimi ni Samuel Thomas na leo ni tarehe 25 mwezi ni wa 12 mwaka 2024. Kwa Wakristo wote nchini Tanzania wanaadhimisha sikukuu ya Krismasi, kuzaliwa kwa Bwana wao Yesu Kristo. Na ACTV tuko hapa katika eneo hili la Majumba Sita katika mtaa huu wa Kwa Msangi ambapo lipo kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Majumba Sita ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Dunstan Kanemba. Leo ni sikukuu ya Christmas na sisi tumeona vema tuwepo mahali hapa kukuletea yale ambayo yanajiri kutoka katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG hapa Majumba Sita, ikiwa ni ibada yao ya pili katika eneo hili la hapa Kwa Msangi. Na kusihi sana fuatana nasi katika ibada hii ya siku ya leo tukikuletea matukio mbalimbali ya sikukuu ya Christmas katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG Majumba Sita chini ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Dunstan Kanemba ambao tayari wamekwisha anza huduma mahali hapa na watu wanazidi kuingia mahali hapa kwa wingi kabisa kwa ajili ya kuadhimisha sikukuu hii ya Krismasi ya kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo. Tuko hapa kuhakikisha haupitwi na tukio lolote, kuhakikisha kwamba tunakufahamisha yale yote yatakayojiri kutoka katika kanisa hili la TAG Majumba Sita katika jiji hili la Dar es Salaam. Mimi ni Samuel Thomas, nyuma ya kamera niko naye Elia Mske. Tafadhali sana fuatana nasi.
Naona watu wanavyoteseka huko mtaani ambao hawana Yesu. Mimi nimepata neema ya kuokolewa na Yesu. Haleluya! Na wewe mwambie jirani yako umepata neema ya kuokolewa na Yesu hapa. Hautatoka kama ulivyo siku ya leo tena. Hebu tukamwambie ninakusifu, ninakusifu tena na tena siku ya leo. Makofi kwa Yesu. Ninakupenda, ninakupenda. Unafanya njia pasipo na njia, Jehova, ninakupenda. Ninakupenda, ninakupenda. Unafanya njia pasipo na njia, Jehova, ninakupenda. Tumwambie Yesu nakupenda, Njia Jehova, pigia Yesu makofi. Njia Jehova, Yesu unafanya njia. Hey. Makofi kwa Yesu na msifu. Yeah. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya baba hakuna baba kama wewe. Katikati ya wafalme tunasema hakuna mfalme kama wewe. Katikati ya wafalme hakuna mfalme kama wewe. Katikati ya mababa hakuna mfalme kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Katikati ya mababa wote hakuna baba kama wewe. Katikati ya wafalme wote hakuna mfalme kama wewe. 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 Unaweza kupigia Yesu kwa furaha, maana hatuna mfalme mwingine, ni Yesu peke yake. Bwana amekuwa kwa ajili yetu. Hebu tufurahi mbele za Bwana, kwa maana hatuna Mungu mwingine, ni yeye peke yake. Makofi na vigelegele wa mama. Ni wewe, ni wewe Mesia, hakuna mwenye nguvu kama wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, hakuna mwenye mamlaka kama wewe Baba. Ni wewe tunakupa sifa, ni wewe Bwana twakuinua, ni wewe, ni wewe Mwokozi. Makofi kwa Bwana.
Kuna mtu fulani unawiwa moyoni na unasema nilitamani kufanya kitu leo. Ikiwa leo hautaweza, basi dhamiria moyoni kwamba utakapokuja tena utafanya kitu hiki kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo baraka hizi zinapoenda kwa mwanamke huyu, kuna mwanamke mwingine na mwanamume mwingine hapa atapokea baraka zake. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, uliye juu ya vitu vyote, uliyetukuka zaidi ya vitu vyote, uliye juu sana, wa kuaminiwa milele yote, tunapotoa sadaka hizi tunaamini neno lako ya kwamba lile neno ulilolisema Bwana unalitazama ili ulitimilize. Basi yuko mwanamke aliyetoka mahali Hapa akiwa na zaka yake kamili, basi Bwana ukambariki na ukaachilie baraka zitokazo kwako kama neno lako lisemavyo. Hakuna mahali tumesoma kwamba yule aliyekutolea akabaki bure, lakini Bwana wewe ni Mungu wa madhihirisho makubwa, anayo mahitaji ya roho na ya mwili, na Bwana ukamgusa sawasawa na mahitaji yake. Ninapoomba kwa ajili ya kanisa pamoja, wako waliodhamiria lakini hawakuweza, basi Bwana ukawape uwezo, ukawape ability, ukawape uwezo wa kutoa na kufikiri kwa kina kwa habari ya neno lako la utoaji, ya kwamba kila atoaye hupokea, na hilo ndilo neno lako Bwana, nami ninaamini uko hapa kulithibitisha katika jina la Yesu Kristo. Ninaona Bwana akifanya kitu kwa ajili ya mwanamke huyu katika sadaka hiyo. Bwana ataachilia uponyaji, uponyaji kwa kizazi chako cha kwanza hata cha nne, lakini Bwana ataachilia baraka kizazi chako cha kwanza hata cha nne, na kanisa la Bwana linakwenda kuinuliwa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.